Hello everyone, welcome to my channel Cook with Zeddy. Leo nawaandalia donuts za mashini na hizo ndio mashini nitakazotumia siku hii ya leo, mixer na donuts maker. Katika beseni letu hili unaona tunatia mayai 12, tumetia hiliki na mbali kusahau kuna unga kilo 1 wa self rising lazima utumike, sukari kilo kasrobo, Blue Band kilo kasrobo, kabla tujasahau na kokoa ni lazima katika mchanganyiko huu. Huu ndio mchanganyiko wetu wa leo. Sasa tunaanza kuonesha namna ya kuchanganya viungo vyote vishikane. Hivyo ndivyo namna ya kumimina sukari kwenye mayai, ambapo kuna iliki, kuna mayai, kuna iliki na sukari. Kama ulivyoona size yake ni kilo kasrobo. Lazima iende na vipimo ili mchanganyiko wako uwe sawa kwa sawa. Haya, sasa hapo kama mnavyoona tunaanza kuchanganya mchanganyiko wetu wa mayai, sukari na iliki. Tunauchanganya mpaka tunaona umeanza kufura kuja juu. Kisha tunatia Blue Band. After Blue Band tunatia unga, lakini kabla hujatia unga watakania uhakikishe unga wako umeuchunga na kichujio ili usipate kuingia vitu vingine kwenye nyuzi nyuzi nini, ili kila donati yako isiwe laini. Tunaendelea kuchanganya. Okay, bado tunaendelea na mchanganyiko wetu kuchanganya. Unaona ushaanza kufura, lakini bado tunataka ufure zaidi ya hapa, na tutaonesha namna ya ukishafura mpaka ile size inatakaniwa kutiwa Blue Band na unga na kokoa. Hizi vitu ndio vinaleta taste kwenye donasi. Kama mnavyoona mchanganyiko wetu umeshachanganyikana, umeshafura. Sasa imefika time ya kutia Blue Band. Naonyesha namna ya kutia Blue Band. Blue Band kama nilivyowaambia ni kilo kasrobo. Hivyo mnavyoona hiyo ni Blue Band hapo tumetia kwenye mchanganyiko wetu. Sasa tunaendelea kuchanganya mchanganyiko wetu ule tuliotia mwanzo, mayai, sukari, iliki na hivi tumetia Blue Band. Kama unavyoona inachanganyikana mpaka inakuwa cream color. Unachanganya kama mnavyoona, inaonyesha rangi nzuri. Mchanganyiko wetu unaonyesha rangi nzuri ya kuvutia, na msikosee ingredients zile nilizowaeleza. Mchanganyiko unaendelea kuchanganyika, unachanganyika, unachanganyika. Huu ndio mchanganyiko wetu tayari umeshachanganyikana. Kama unavyoona rangi imeanza kubadilika, umeshakuwa laini kwa ajili ya mayai, Blue Band, iliki na sukari. Sasa nitaonyesha namna ya kuweka kokoa. Sasa tunamimina kokoa kama unavyoiona, hiyo ndio kokoa tunamimina kwenye mchanganyiko wetu. Unaona unaichanganya kokoa kabla hujawasha mashini. Pale unapoimimina unaichanganya na mixer, unaichanganya mwanzo kwa mkono kama unavyoona inachanganyika. Kisha ndio tutaiashia mashini kama mnavyoiona sasa hivi. Mchanganyiko unazidi kuchanganyika na unazidi kupendeza. Tunaelekea mwisho wa kumaliza kuchanganya mchanganyiko wetu. Tunafikia mwisho wa kuchanganya mchanganyiko wetu. Tutawaonyesha namna ya kuchunga unga kwenye beseni letu la mchanganyiko, ili unga usiingie na nyuzinyuzi. Kuna Nzuri, inatumika kwa kutengenezea keki, inatumika kutengenezea mahamri, inatumika kwa kutengenezea donati, na sisi tunatumia kwa kutengenezea donati, na tumetumia dishi kubwa kwa sababu mchanganyiko wetu ni wa unga kiasi ya kilo 1. Mchanganyiko wetu tayari umeshachanganyikana. Sasa imefika time ya kuweka unga. Tunaonyesha namna ya kuweka unga kwenye mchanganyiko wetu. Naonyesha namna ya kuchanganya unga kwenye mchanganyiko wetu. Unga ni kilo 1, msisahau wapenzi wangu, unga ni kilo 1. Sasa kama unavyoona tunauchuja unga na kichungio. Tunauchuja unga na kichungio ili kuavoid labda vile vinyuzinyuzi, kwa sababu tunahitaji donasi zetu ziwe laini. Tunauchunga unga wetu kwenye ule mchanganyiko wetu wa mayai, sukari, iliki, Blue Band. Unaona, tunauchunga, tunaendelea kuchunga vizuri ukitumia kichujio kikubwa kuchungia unga. Tunaendelea kuchunga unga. Unga ni kilo 1, unaona tumeutia wote, hakuna tulichobakisha. Umeisha, unaona unga ni kilo 1. Kama unavyoona sasa hivi tumeshauchunga unga. Sasa tunachanganya ule mchanganyiko na mwiko. Lazima utumie mwiko kwa sababu ya kuchanganya uchanganyike, usifanye mavumbo. Mchanganyiko, naona lazima utumie mwiko kwa kuchanganya. Ndio na unga wetu tumeshautia kwenye beseni, tumewaonyesha namna ya kuuchunga. Sasa hivi tunauchanganya kwa mkono kutumia mwiko. Unatumia mwiko mchanganyiko upate kuchanganyikana. Ukishamaliza hapa, tutaonesha namna ya kuzichoma donasi hizi. Tayari mchanganyiko wetu unakaribia kumalizika kuchanganyikana. Tayari mchanganyiko wetu umeshachanganyikana kama unavyoona, umechanganyikana na kokoa na Blue Band na unga na iliki, zote tumechanganya mpaka imekuwa hivyo. Yaani mkifika sehemu hii iko tayari kwa kupikwa. Nitaonyesha namna ya kuzipika donasi hizi. Asanteni kwa kufuatilia channel yangu ya mapishi Cook with Zeddy. Tayari tumeshaiweka mashini yetu ambayo ni ya donuts maker ipate moto, alafu tuanze kutia mchanganyiko wetu. Namna ya kutia donuts mchanganyiko wetu kwenye mashini. Aha, kama mnavyoona, sema mashini yetu inatumika sana kwa sana, ndio manake unaona iko hivyo, lakini iko sawa na donuts zetu zitatoka vizuri. Tunachukua mchanganyiko, tunatia mchanganyiko wetu. Hujazi sana ikajaa mpaka juu, haitoiva uzuri. Unatia ile maximum ya line iliyochorwa pale kwenye hii donasi. Ndio hivyo, tunautia mchanganyiko wetu kwenye mashini, tunapangilia isichafuke chafuke, ipakike pakike, zitoke into layer. Tayari kama mlivyoziona, hizo ndio donuts zetu. Tunazigeuza upande wa pili, lazima uzigeuze upande wa pili ili zipate kuiva kote kote.
Kama unavyoziona, tunazigeuza donasi zetu laini, hazina mambo mengi, hazina usumbufu mwingi. Ya hizo donasi zetu. Donuts zetu ziko tayari kama unazoziona, ziko tayari kuliwa kwa chai, kahawa, soda, kitu chochote kile, kinywaji chochote unaweza kula donuts zetu. Asanteni kwa kuwatch channel yangu ya Cook With Zeddy. Don't forget to subscribe, like na kushare kwenye page yangu. Asanteni sana. Keep watching my channel.